Wachungaji na waumini wa hapa Chalia. Nirudie tena kama nilivyosema kuomba radhi. Ilikuwa shughuli hii tuifanye tarehe 23 Julai, lakini tunaifanya leo. Kwa wale tunaoamini Mungu, tunasema Mwenyezi Mungu hii ndiyo siku aliyoichagua. Ile ya tarehe 23 Julai ilikuwa yetu sisi, haikuwa yake. Kwa hiyo kwa siku aliyoiamua yeye ndio tumeweza kufanya hivyo. Kwa kweli nakosa maneno mazuri ya kuelezea shukrani zangu kwa moyo wako na moyo wenu wa upendo kwangu na heshima kubwa mlionipa. Nisema jamani, tafuteni mwingine, wakasema hata kidogo, wewe tu. Kama kungekuwa na maneno mazuri ya kusema zaidi ya asanteni sana. Hivi kwa Kijaluo asante unasemaje? Erukamano. Erukamano. Erukamane yenya. Erukamane yenya. Kwa Kiingereza nimesema thank you very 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 much. Asanteni sana. Kwa hakika mwaliko wenu umenigusa sana. Kwanza kama mjuavyo na kama hata askofu alisema, mimi nimestaafu uongozi wa nchi yetu. Hapo niambia kwamba jamani, tafuteni waliopo, mie niacheni. Nasema bwana wewe. Wale watu wamesema wewe. Nikamwambia mimi sasa ni mwananchi wa kawaida tu wa Tanzania, ila maarufu kidogo. Ni mzee maarufu, lakini ni mwananchi wa kawaida tu sasa. Sio rais tena. Na mimi nasikiliza, napokea amri kutoka kwa wakubwa zetu. Lakini pili, mimi si muumini wa kanisa lenu. Mimi mwenye Muislamu. Lakini yote hayo hayakuwa tatizo kwenu. Mkaamua kunialika kuja kujumuika nanyi siku ya leo. Ndugu zangu, hii ndiyo Tanzania ninayoijua mimi. Tanzania niliyozaliwa, Tanzania niliyokulia, Tanzania niliyoitumikia kwa moyo wangu wote, na sasa ninayozeekea humo. Hii tarehe 23 Hii tarehe 20 Agosti, Oktoba 7, mwezi moja nusu ujao, nitakuwa natimiza miaka 73. Nimezeeka. Msiangalie sura ilivyo, mimi mzee. Sasa Tanzania ile niliyokulia, niliyozaliwa, niliyokulia mpaka sasa nimezeeka, ninazeeka, ndio ninaijua mimi, ndivyo ilivyo. Tanzania ambayo ni nchi isiyokuwa na dini ya taifa, lakini wananchi wake wako huru kuabudu dini wanayoipenda, lakini pia wako huru kuchagua kutokuwa wafuasi wa dini yoyote. Maana mngekuwa mna dini ya taifa mngesema kila mtu lazima awe na hiyo dini. Hii ndio Tanzania. Watu wako kulia, wako kushoto, wako katikati, wengine hawakufungamana na yoyote, wanaendelea misituni, wanachunga ng'ombe zao tu. Ni nchi ambayo kudumisha uhuru wa kuabudu ni moja ya tunu muhimu na ya msingi sana. Hii ni tunu iliyoenziwa tangu uhuru na muungano wa nchi yetu mpaka hivi leo tunapokutana na kuzungumza. Sote kwa pamoja Hatuna budi kuhakikisha kuwa tunu hii inaendelea kuenziwa na kudumishwa sasa miaka yote mpaka hiyo siku Yesu atakaporudi kuja kuhukumu dunia hii. Jambo linalonifurahisha na kunipa faraja kubwa na matumaini kwa nchi yangu ni kwamba Watanzania wamekuwa wamoja. Hatubaguani kwa misingi ya dini na madhehebu zetu. Ni kitu cha kawaida katika nyumba moja yenye wapangaji wengi kama mijini kule, kukawa na Waislamu na Wakristo nyumba moja. Wanaishi pamoja kwa furaha na wanashirikiana nyakati za raha na furaha na nyakati za shida na majonzi. Dini zao au madhehebu yao hayajawa chanzo cha migongano wala misuguano. Kwa Mkristo sio nongwa kuwa Mkristo sio nongwa kwa Muislamu, na wala kuwa Muislamu sio noma kwa Mkristo. Hayo ndio maisha ya Watanzania. Ndiyo maana mimi Muislamu nipo hapa leo, na katika kazi ninayoifanya ya kuzindua kanisa. Miezi michache iliyopita nilikuwa na Askofu Mkuu Lekundayo pale Mlimani City kwa ajili ya fundraising, kuchangisha fedha za kujenga kituo cha elimu cha Waadventista wa Sabato wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitakachojengwa pale Changanyikeni. Ndio maana nimeshiriki shughuli nyingi za Wakristo maeneo mbalimbali nchini. Hii sio ya kwanza. Nimefanya hivyo kwa kuamini kuwa Watanzania ni wamoja. Tunamwamini Mungu mmoja aliyetuumba sote. Ila tumechagua njia tofauti za kumwabudu. Kwani unadhani kuna Mungu aliyeumba Wahindi? Kuna Mungu aliyeumba Wakwere? Kuna Mungu aliyeumba Wazungu? Mungu ni huyu mmoja. Sasa huyu mwingine anakwenda kwenye hekalu anachonga na sanamu kama walivyo Wahindu wanaliabudu. Ni njia tu ya kumwabudu huyo aliyetuumba sote. Nilialikwa Napoli nilipokuwa rais na Baba Mtakatifu. Kuna mkutano pale wanazungumzia interfaith dialogue, na walikuwa na interest kubwa ya kuona jinsi gani Tanzania kuna harmony, yani kuna utulivu, pamoja na kwamba kuna dini ziko nyingi. Wengine wanaamini mamba ndio Mungu wao, wengine wanaamini kila vitu vingi ajabu sana, lakini it is a country that is at peace at itself, watu wake wana amani. Na nikaambia kwamba hiyo ndio misingi ya tunu hizi tulizojiwekea, kwamba kuwa Mkristo au Muislamu sio msingi wa ugomvi na wewe na yule ambaye amechagua kumwabudu Mungu kwa njia nyingine. Na ndio kilichotujenga mpaka leo tulivyo. Napenda kutumia nafasi hii kukumbushana kuhusu tunu nyingine muhimu, nayo ni kutokuchanganya dini na siasa. Tukiivunja tunu hii, gharama yake tutaiona. Na kama kuna viongozi wa dini wanaotaka kutuelekeza kuitumia dini kwa manufaa ya kisiasa, na kama kuna viongozi wa siasa wanataka kuitumia dini kwa manufaa yao ya kisiasa, na waombeni ndugu zangu, Tuwanyanyapae. Siku ikifika ambapo uwanachama wa chama cha siasa au uumini thabiti wa dini ukawianishwa na chama cha siasa anachokifuata, ndio mwisho wa nchi yetu. Mtakuwa na vyama vya siasa vya Wakristo, na vyama vya siasa vya Waislamu, na vyama vya siasa vya walokole, na vyama vya siasa vya watu gani? Kuwafanya Watanzania kuyatazama masuala ya kisiasa, masuala ya kiserikali, masuala ya utawala kwa mtazamo wa dini zetu ni jambo hatari. Halikadhalika, watu kuyatazama masuala ya dini kwa mtazamo wa siasa za vyama vyao si jambo lenye afya kwa taifa letu. Yote mawili yataathiri umoja na kutishia amani, usalama na utulivu tunao ufaidi hivi sasa. Zanzibar kule, nawapeni mfano hai. Wakati mwingine naelezea kwa nini baadhi ya mambo tunayashughulikia. Walifika mahali sio dini tofauti, Waislamu wanamuona shehe ambaye ni mfuasi wa chama ambacho sio chake, sio shehe sawa sawa. Kwa hiyo wakienda kusali, kama shehe ni mfuasi wa CUF, wanangoja amalize kusalisha, halafu anaingia shehe wa Waislamu, shehe sasa wa CCM na Waislamu wake. Nawaambieni vitu halisi. Na ndio maana nilipokuwa rais nimeshughulika sana pale na kupata ule mwafaka. Niliahidi nilipokuwa ile hotuba yangu ya kwanza ya bunge 2005 Disemba 30 kwamba nitafanya kila ninaloweza tujenge mwafaka Zanzibar. Haukuwa rahisi. Mkutano ule wa mwafaka tuliufanyia Butiama hapa NEC. Ilikuwa moja ikao kigumu kweli kweli. Lakini nikasema pamoja na ugumu wote lazima hapa tuvuke. Tukafika mahali nilipona mambo yamekuwa makali, nilichojifunza duniani, maana unajua kutembea unajifunza mengi. Nikasema twendeni kwanza tukale. Tuka break, tukaenda kula. Tulipokwenda kula sasa pale ndio tunaweka mikakati ya namna gani tutalimaliza hili jambo. Tukajipanga, nani ataanza kuzungumza, nani atafuatia. Baada ya pale wote tu CCM, CCM, CCM. Tukakubaliana kwamba tutakwenda Zanzibar kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa. Na ndio imetusaidia Zanzibar, tuna mazingira ya utulivu mpaka sasa. Tungekwenda kwa utaratibu ule ule wa zamani tusingefika. Ndio maana nasema haya ninayozungumza haya, wako wengine unajua wana enjoy. Unajua kuna watu wengine kule Japani walikuwa na watu wanaitwa kamikaze. Yaani wale watu ambao wako tayari kujitolea kufa kwa ajili ya Japani. Walikuwa wanarusha ndege zile, wanakwenda kuziangusha kwenye manuari za Wamarekani. Anajua kwamba mimi nitakufa, lakini manuari ya Marekani italipuka. Sasa wako wengine wako hivyo kabisa. Tukaanza kuchanganya dini na siasa, tukageuza mimbari za dini, Tukageuza madhabahu ndio mahali pa kuhubiri siasa za vyama vya siasa, kuishiria mbali nchi yetu. Kwa hilo, lakini Baba wa Taifa ametuasa juu ya hatari ya kuchanganya dini na siasa, na wasii wa Tanzania wenzangu, Kuitunza tunu hii kama mboni za jicho letu. Tukatae kuwasikiliza viongozi wa dini na waumini wao wanaofanya vitendo vya aina hii, iwe kwa siri au kwa dhahiri. Vitendo hivi vinaweza kutupeleka kubaya. Baba Askofu Mkuu Malekana, Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania ni moja ya madhehebu ya dini ambayo serikali inatambua uwepo wake katika maeneo mbalimbali nchini. Nayazungumza kwa uzoefu wangu. Nilikuwa waziri katika serikali kwa miaka 17 toka kutoa Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa. Nilikuwa rais kwa miaka 10, miaka 27. Napozungumza haya kwamba yanatambuliwa na serikali, wala sio kwamba naizungumzia serikali ya sasa. Mimi nishastaafu. Kwa namna ya kipekee ninawapongeza kwa dhati kwa ushiriki wenu na kujitolea kwenu kwa moyo thabiti katika ujenzi wa nchi yetu. Pamoja na maendeleo ya kiimani, serikali imekuwa inatambua mchango wa Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika maeneo mbalimbali nchini. Kanisa linashiriki vizuri utoaji wa huduma za elimu kupitia taasisi zake za elimu. Hata leo tumeshuhudia wale vijana wale. Absolutely beautiful. Yeah. You know, when you see these kids, the way they behave, you get inspired. You get inspiration that there is a future for this great country we call the United Republic of Tanzania. Huduma ya afya kupitia hospitali na vituo vya afya. Baba Askofu Mkuu, jana nilipokuwa natoka airport kuingia Mwanza mjini ili nije huku, nimeiona ile hospitali ile, na mimi niliweka jiwe la msingi la hospitali ile nilipokuwa rais. Pamoja na huduma ya habari kupitia vyombo vya habari vinavyomilikiwa na kuendeshwa na kanisa hili tukufu. Ushiriki wa kanisa katika utoaji wa huduma hizi za kijamii na ujenzi wa miundombinu wezeshi kwa huduma za kijamii unawasaidia wananchi kupata huduma kwa urahisi, hasa katika maeneo ambayo huduma hizi hupatikana mbali. Rai yangu kwa serikali ni kuendelea kuweka mazingira wezeshi, mazingira rafiki kwa ustawi wa taasisi zinazotoa huduma kwa jamii kama hii, kama ilivyo kanisa hili, ili taasisi hizo ziendelee kuleta maendeleo katika nchi yetu. Baba Askofu Mkuu, maaskofu, wachungaji, waumini, viongozi wa serikali na wageni waalikwa wenzangu, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kuchukua hatua mbalimbali na hatua thabiti na madhubuti za kupambana na maovu katika jamii pamoja na vitendo vya ukosefu wa uadilifu kwa watumishi wa umma na mmong'onyoko wa maadili katika jamii zetu. Serikali inaendelea na mikakati mbalimbali ya kuwaletea wananchi maendeleo Na kusogeza huduma za afya, elimu, maji, umeme, barabara karibu na watu, karibu na walipo watu. Kwa upande wa miundombinu rafiki na wezeshi, serikali inaendeleza azma yake ya kujenga na kukarabati zahanati na vituo vya afya, shule, majengo, taasisi mbalimbali, barabara, mifumo ya maji safi na salama, pamoja na mengine mengi yanayofanyika maeneo mbalimbali nchini. Walisema hapa, wakati wangu ndio niliamua tuwe na wilaya ya Rorya. Sababu msiniulize, lakini niona kwamba kulikuwa na busara na hekima ya wilaya ya Tarime, tukagawa wilaya ya Rorya. Kwa na maneno mengi, utaundaje wilaya ya Wajaluo tu peke yao? Nikasema wacha iwe. Tukaunda wilaya hiyo, alafu kukawa na zogo kubwa, wanagombania mahali pa kuweka makao makuu ya wilaya. Siku moja nikaja hapa kwenye ziara, nikamwambia mimi siamui, nataka wenyewe mkae muamue, lakini mkishindwa kuamua baada ya muda huu mimi nitaamua. Bahati nzuri sikulazimika kuamua. Busara ziliwaongoza wenyewe mkachagua Ingri. Basi mara katu kwa mjadala iwe Randa iwe si wapi wapi. Sasa mimi siingii huko. Wako walikuwa wanataka niamue Randa, nikamwambia sitaki. Wako walikuwa wanataka niamue Utegi, nikamwambia sitaki. Wako wanasema iwe Shirati, nikasema sitaki. Uamueni tu. Mkishindwa nitaamua iwe wapi. Lakini wakati ule hapakuwepo barabara ya lami. Ilikuwepo. Nimepita leo nimeshangaa na barabara ya lami imeenda na inaendelea kusogea, maana nimeona kazi ya ujenzi inaendelea. Na huduma nyingine ambazo zinastahili wilaya, naamini serikali itazitimiza, kwa sababu kazi inayoendelea sasa inafanywa na serikali iliyopo sasa. Changamoto zilizobakia naamini kwamba serikali itazishughulikia. Iliyobakia ni subira. Na serikali siku hizi tofauti na wakati wangu, tulikuwa na hali bora kuliko wakati wa Mzee Mkapa. Maana Mzee Mkapa alipoondoka mapato ya serikali yalikuwa 140 bilioni. Mimi nimeondoka mapato yalikuwa bilioni 900. Lakini sasa hivi wanahesabu kwa matrilioni. Ndio maendeleo. Kwa sasa hivi serikali ina uwezo mkubwa zaidi wa kufanya shughuli nyingi kwa mapato yake kuliko ilivyokuwa wakati wa Mzee Nyerere. Kama hatukupata wafadhili, mambo yalikuwa magumu. Na wamesema wenyewe jinsi mambo yanavyokwenda. Mkoa alikuwa ananiambia jambo, hebu njoo useme.
Mheshimiwa Rais Mstaafu, wakati risala ile inasomwa ulielezwa kuhusu swala la maji, na mimi nikakunong'oneza kwamba serikali ipo kwenye mpango wa kutekeleza uwekaji wa maji katika kijiji hiki cha Chalia, na serikali tumeweka fedha shilingi milioni 490 na hadi sasa tumeshazileta na zinafanya kazi shilingi milioni 200. Kwa hiyo maeneo yote ya kijiji hiki yatapata maji.
Cha Kamageti.
Ndiyo. Na chanzo cha maji tulimuomba Obeto ambaye amechimba kisima pale, tuanze na chanzo hiko cha kwake kwanza, apate maji yeye, lakini pili wapate maji wananchi wote, halafu tutaendelea kuongeza chanzo kingine kupitia fedha hiyo iliyotengwa milioni 490. Asante sana.
Kwa sababu ni shughuli za kanisa, ingekuwa sio kanisa ningesema kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa baba askofu ndio nimeteleza hivi. Kwa hiyo ndio ninachosema, uwezo umekuwa mkubwa zaidi, mambo mengi yanafanyika vizuri zaidi. Sasa tunashuhudia serikali inavyoendeleza na kuanzisha miradi mikubwa ya kimkakati sehemu mbalimbali za nchi yetu. Na wasihi tuendelee kumwombea na kumuunga mkono rais wetu na serikali anayoiongoza ili iendelee kuweka na kusimamia misingi mizuri na madhubuti ya kuhakikisha miradi hii na mingine mingi inayotekelezwa kwa ufanisi na inakamilika kwa wakati. Ninaliomba kanisa lizidi kuunga mkono juhudi za mbalimbali za kimaendeleo zinazofanywa na serikali. Tunaliomba kanisa liendelee kuwahubiria waamini wake wajiepushe na vitendo visivyofaa katika jamii. Sote tunatambua kuwa kanisa lina mchango mkubwa katika kuhimiza maadili mema, uadilifu pamoja na kuwaasa waumini wake wote kumwabudu Mungu na kufanya kazi kwa bidii. Naomba pia tukumbushane kwa vita dhidi ya umasikini inapiganwa kwa kufanya kazi kwa bidii na maarifa na sio kwa maombi pekee. Ufanye kazi, umekaa unaomba tu. Wakati mmoja kulikuwa na watu walikaa pale hapo Dar es Salaam, hawana pasipoti, hawana tiketi, lakini wamekaa pale wanamuomba Bwana tiketi, pasipoti zitapatikana, tiketi zikapatikana. Mwishoni nikamwambia tuwafukuze tu wajinga. Huko ndio kurahisisha maisha. Anasema Wasabato masalia. Kumbe walikuwa Wasabato. Sasa ndio watu kama wale Waingereza wanasema they're just crazy people. Hey. Kwamba you don't have a passport, you don't have a ticket, unakaa pale airport juani mchana kutwa usiku kucha, unaomba kwamba utapata pasipoti, utapata na ticket ikupeleke Ulaya. Kwa sababu hata ukipata pasipoti lazima upate visa. Lakini wako watu wanaowaongoza watu kufanya mambo haya ya ajabu. That's what precisely I'm saying. Jamani, nashukuru nimestaafu. Hali kadhalika tunapokuwa wagonjwa tujitahidi kupata matibabu hospitalini na sio kujifungia kuomba peke yake. Maombi yana sehemu yake, lakini bidii ya kazi, matibabu ya kisayansi yana nafasi kubwa sana katika maendeleo ya mtu na katika kuokoa maisha yake. Tukifanya hayo tutaishi vizuri, tutaendelea kumcha Mungu kwa kadri tunavyokuwa wazima. Na rafiki yangu mmoja, mimi nina mifano, alipata matatizo ya dawa, alitumia Metakelfin, zikawa kwake zina reaction, masikio yakawa yamepotea. Alikuwa anajiweza, mipango ikafanywa aende Ujerumani kwenda kutibiwa. Alikuwa na wake wawili.
Alikuwa Mkristo lakini alikuwa na wake hao wawili. Basi siku nilipofika pale nikaenda kumsalimia yule mke mkubwa. Bwana, nasikia rafiki yangu anaumwa, anasema anaumwa lakini nenda kule kwa bi mdogo. Lakini katusaidie kitu kimoja, aende hospitali. Bi mdogo pale anapeleka watu wa maombi, wanamuombea tu. Kumpeleka hospitali hataki, anaamini kwamba wakimuombea atapona. Mimi nikaenda. Nilifika mahali, yani mnazungumza kwa kuandikishia, yanaandika. Anaandika, namwambia bwana, sasa rafiki yangu utakwenda hospitali? Anasema nitakwenda. Yule shemeji yangu akisoma anasema shemeji tu atakwenda tu. Kiondoka mpaka yule bwana akapoteza maisha. Sasa nasema hivi, maombi ombeni, lakini jamani, omba lakini pia anaenda na hospitali. Wakati ule wa babu ule wa Loliondo, sipoye kwenda kijijini pale kwetu Msoga, mtoto wa rafiki yangu anaumwa maradhi, anasema lakini usimwambie kaka yako. Kaambia sisemi, ila naomba unipe mimi na mke wangu nauli niende kule. Nikamwambia lakini unakwenda kule usiache hizi dawa. Akasema baba mdogo sitaacha. Akaenda kweli, amerudi kule. Kaambia unaonaje? Akienda kupima kule, wakichukua damu, anaona maradhi bado yapo tu, hayana mabadiliko. Kama sasa umeona amenusurika. Wako waliokwenda wakaacha, wakipiga kikombe tu, akitoka pale akifika Arusha mjini anakunywa Fanta na ana kisukari. Alipotoka Arusha kufika Dar es Salaam anafikia kwenye diabetic coma, hakuamka, anaondoka. Ndio tunasema jamani, tuendelee kumuomba Mungu, lakini tuombe Mungu awawezeshe madaktari mikono yao ituponye, lakini tuyazingatie yale mafundisho ili tuweze kupona.